Watu wa Moi's Bridge, they will have to take Jesus. Watake wasitake, watu wa Moi's Bridge, hata kama hutaki kutusikia, najua unatusikia. And I'm telling you, nakuambia kwamba huyu Yesu, upende usipende, yeye tu ndiye njia peke yake. Doesn't matter the church you go. Karibu sana worship.
Dhamana, wewe wa dhamana, wewe wa dhamana Yesu, wewe.
Thank you very much.
Asante sana.
Somebody clap unto the Lord Jesus.
Mtu pige Yesu makofi.
Again, clap more and more
Mara tena piga makofi zaidi na zaidi
to Jesus the Lord.
kwa Yesu Bwana.
To Jesus the Lord.
Kwa Yesu Bwana.
Thank you very much.
Asante sana.
Jesus.
Without wasting time,
Bila kupoteza muda,
again.
Jesus.
Without wasting time, I want us to begin right away
bila kupoteza muda, nataka tuanze moja kwa moja
the last session of word sharing,
awamu ya mwisho ya kushiriki neno,
which is also the main part,
ambalo pia ni sehemu kubwa sana, katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Lift up your hands, we pray, even as we begin right away.
Inua juu mikono tuombe, hata tunapoanza moja kwa moja.
Mighty Father, the great God of heaven,
Baba mkuu, Mungu mkuu wa mbinguni,
heaven is your throne,
mbingu ni kiti chako cha enzi
the earth your footstool.
na duniani ni kiti chako cha miguu.
Mighty Father, you are the great God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Baba mkuu, wewe ni Mungu mkuu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
It has pleased you that again you may be able to station us here,
Imekupendeza kwamba mara tena utuweke mahali hapa
even as you continue to reach unto your people.
hadi unapoendelea kuwafikia watu wako.
Mighty Father, I ask you that you release the authority and the power of the Holy Spirit
Baba mkuu, nakuuliza kwamba uachilie nguvu na mamlaka ya Roho Mtakatifu
in your own way to touch the hearts of your people.
katika njia yako mwenyewe ikiweza kugusa mioyo ya watu wako.
Remove the thick darkness in the hearts and the eyes of your people.
Ondoa giza totoro katika macho na mioyo ya watu wako.
That my Father in Moi's Bridge,
Na Baba Bwana wangu kwamba Moi's Bridge, toka kote kote, kutoka katika watoto wachanga, wale wakuu na kila mmoja,
all the way from the young people, the adults, and everyone, they may be a people who will be convicted of the power of Jesus the Messiah.
wakwe watu ambao wanaenda kushawishika na nguvu ya damu ya Mesia.
And my Father, as a result,
Na baba yangu kama majibu
choose him the only Savior
wa kuchagua wewe Mwokozi kipekee
for their safety into the kingdom of God.
kwa sababu usalama wao katika ufalme wa Mungu.
Mighty Father, let the power of the Holy Spirit
Baba mkuu, wacha nguvu za Roho Mtakatifu
saturate the entire expanse of this center.
zikaweza kuchukushukana na kutirika katika mahali hapa kote, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Amen.
Amina.
Again, clap unto the Lord Jesus.
Mara tena piga Yesu makofi.
Clap unto the Lord Jesus.
Piga Yesu makofi.
The sound system, guys, just make sure that I have sound
Kikundi cha sauti, tafadhali hakikisha tu kwamba sauti iko sawa, kwamba nising'ang'ane, katika jina kuu la Yesu.
so I don't strain. In the mighty name of Jesus. Again, I want to bless the name of the Lord.
Mara tena nataka kulibariki jina la Bwana,
And I want to invite all of us,
na nataka nikaribishe kila mmoja wetu
wherever you are, even as you continue with your daily errands.
kokote uliko ukiendelea shughuli zako za kila siku.
I know some of you, maybe you are school as students coming from school.
Najua baadhi yenu wanafunzi mnatoka tu shuleni jioni hii,
Some of you, you've just come to do shopping.
wengine wenyu mmekuja kununua tu sokoni,
Or maybe you're just basking at the center.
na huenda unapumzika tu hapa sokoni.
I want to welcome you that we may be able to have a fellowship.
Nataka nikaribishe ili kwamba tukaweze kupata ushirika,
Continuation of part that we began yesterday.
kuendeleza kile ambacho tulianzisha jana.
I want again to pick it from there.
Nataka mara tena kuchukua kuanzia pale.
My name is Pastor Vincent,
Majina yangu ni Mchungaji Vincent, katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Now, yesterday, we were talking about God's unconditional love
Sasa jana tulikuwa tunazungumza kuhusiana na upendo wa Bwana usio na masharti kwa mwanadamu,
to mankind. And that is what I want to pick.
na hicho ndicho nataka nichukulie pale, kisha ni ujenge,
Then I'll build up, and then the Lord is going to speak to us.
na Bwana ndakunena na sisi.
So yesterday we found out
Hivyo basi jana tuligundua kwamba
that In all creation, God has esteemed mankind so high.
kwamba katika uumbaji wote Bwana amemkweza na kumwinua mwanadamu juu zaidi.
And we found out in the Bible that even the entire Bible wonders.
Na tuligundua kwamba katika Biblia kwamba hata Biblia nzima inashangaa.
In the book of Psalm chapter number 144 verse 3,
Katika kitabu cha Zaburi 144:32 Mungu anashangaa.
God wonders. Verse 3, God wonders
Mstari wa 3 samani, Mungu anashangaa
that why is God so much concerned?
kwamba mbona Bwana anashughulika sana,
Why is God so much emitting, rather giving his unconditional love to humankind?
mbona Bwana kila mara anapeana upendo wake usio na kilinganisho kwa mwanadamu.
He created all things, including the angels that reside with him in heaven.
Aliumba kila kitu pamoja na malaika ambao wanakaa naye mbinguni.
But we found out in the Bible
Lakini tuligundua kwamba katika Biblia kwamba Bwana
that God, irregardless of all these that are so lofty,
licha na kando kile kitu ambacho kimekweza zaidi, mwanadamu
man who was just created out of dirt,
ambao aliumbwa tu kutoka katika mavumbi aliinuliwa juu zaidi.
he esteemed so high. Hallelujah.
Haleluya.
We went further and we got a few examples just to tickle our mind to understand that God has been in the process
Tulisonga mbele na tulipata mifano michache kukumbusha tu fikra zetu, kuelewa kwamba Bwana amekuwa katika hatua ya kumfuata mwanadamu, pamoja nawe kina mama ambao wanauza mboga, pamoja nanyi kina boda boda.
of pursuing men, including you, the mama selling mboga, including you, the boda boda. God has been busy ever since
Kila mara Bwana ameshughulika sana tangia
pursuing humankind with his unconditional love,
akimfuata mwanadamu na upendo wake usio na masharti, ili kwamba ikafike mahali mwanadamu akaweze kuelewa
that it may reach a time human beings may be able to understand that God is emitting unconditional love,
kwamba Bwana anawekeza, anatanguliza upendo wake usio na masharti, kwa sababu anajua
because he knows ahead there is a bad place.
mbele kuna mahali pabaya,
Ahead there is a bad place.
mbele ni kubaya,
That if you don't cling to this unconditional love,
kwamba usiposhikilia huu upendo usio na masharti itakuwa mbaya.
it will be worse. Hallelujah.
Haleluya.
So that is where I want to pick it from.
Hivyo basi hapo ndipo nataka nianzie,
And I begin by reading the book of John
na nataka kuanza na kusoma kitabu cha Yohana katika jina kuu la Yesu.
in the mighty name of Jesus. John chapter number 15,
Yohana mlango wa 15
verse 13.
mstari wa 13.
The Bible says,
Biblia inasema
greater love has no one than this,
hakuna mwenye upendo mkuu kuliko huu,
that someone lay down his life for his friends.
kwamba mtu kutoa uhai wake tu kwa ajili ya marafiki zake.
So that is where we are beginning from.
Hivyo basi hapo ndipo tunaanzia.
He says, greater love, the unconditional love we began talking about yesterday.
Anasema upendo mkuu, upendo usio na masharti ambao tuliweza kuzungumzia jana.
He says that this love nobody has.
Anasema kwamba huu upendo hakuna yeyote ako nao.
This love compared with all the love, I know there is the love of a man and a woman.
Huu upendo ukilinganisha na upendo wote, najua kuna upendo wa binti na mwanaume,
There is a love between a child and a parent.
kuna upendo kati ya mama na ya mzazi na mtoto,
There is a child between a teacher and a student.
kuna upendo kati ya mwalimu na wanafunzi,
There is a love between a customer and the seller.
kuna upendo katikati ya muuzaji na mnunuzi.
But he says that the greater love
Lakini anasema kwamba upendo mkuu, upendo mkuu
compared with all this, it is the love that the Messiah, it is the love that God your creator has.
ukilinganisha na hii yote ni upendo ambao Mesia, ni upendo ambao Mungu muumbaji wako ako nao.
Because he says, in his love, he says, he took his own life and he put it down.
Kwa sababu anasema katika upendo wake, anasema alichukua maisha yake mwenyewe na akaiweka kando.
Hallelujah.
Haleluya.
Even as we begin, I want us to ask ourselves, why is it
Hata tunapoanza nataka tujiulize, mbona
that God,
kwamba Bwana
when you check all creation,
unapochunguza uumbaji wote, tulipogundua pale jana, malaika kando, kila kiumbe kando, lakini anaenda kwa mwanadamu.
as we realized yesterday, angels aside, all creation aside, but it's going to man. Why?
Mbona?
The book of Romans,
Kitabu cha Warumi,
chapter number 6,
Warumi mlango wa 6
Verse 23.
Mstari wa 23.
The Bible says,
Biblia
he says,
inasema
for the wages of sin is death.
kwa sababu Biblia inasema Warumi 6:23, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti.
Again, he says, for the wages of sin is death.
Mara tena anasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti,
But the free gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord.
bali gharama ya Mungu ya uzima ni umilele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Again, God is emitting his unconditional love to Moi's Bridge.
Mara tena Bwana analeta upendo wake usio na masharti katika Moi's Bridge.
God is emitting his unconditional love to all humanity.
Bwana anaegeza upendo wake usio na masharti kwa kila mtu mwanadamu,
That humanity may see the exposition of the heart of their Creator.
ili kwamba mwanadamu akaweze kuona sehemu ya uumbaji wake,
That humanity may see the exposition, the exposure of the love of God towards them.
kwamba mwanadamu akaweze kuona upendo mkuu wa moyo wa Bwana ambao umewekezwa juu yao, na kwa kama mshahara
And as a result, choose to turn away from.
aweze kugeuka toka kwa dhambi.
Because when you check in the Bible, he says in the book of Romans chapter number 6, verse 23, that in the Garden of Eden, man committed sin.
Kwa sababu unapochunguza kwa Biblia anasema katika Warumi 6 mstari wa 23 kwamba katika bustani la Edeni mwanadamu alitenda dhambi, na alipotenda dhambi kulingana na sheria ya Mungu,
And when he committed sin, according to the law of God, according to the ordained law of God,
kulingana na sheria iliyoanzishwa ya Mungu, wakati wote mwanadamu atenda dhambi, anasema kwamba dhambi
when a man sinned, he says that sin, its punishment is death.
gharama yake, adhabu yake ni kifo.
That is what happened in the Garden
Hicho ndicho kinatendeka katika bustani la Edeni, katika bustani la Edeni, kwamba mwanadamu alitenda dhambi, anaweka moyo wake kwa dhambi, na kwa sababu iliandikwa
of Eden. That man sinned. He gave his heart to sin. And because it was written that the wages of sin is death,
kwamba mshahara wa dhambi ni mauti,
because Adam and Eve had sinned, God was ready to execute the law concerning death.
kwa sababu Adamu na Hawa walikuwa wametenda dhambi, Bwana alikuwa tayari kuimarisha na kutenda kazi sheria kulingana na dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
The law concerning sin.
Sheria kuhusiana na dhambi, alikuwa tayari kutimiza sheria dhidi ya dhambi.
He was ready to accomplish the law against sin. When I look at our generation, people are playing with the sin.
Ili napotazama kizazi chetu, watu wanacheza na dhambi, watu wanacheza sana na dhambi, watu wako kanisani
People are playing with the sin. People are in the church. They give their hearts to sexual immorality.
wanapeana mioyo zao katika usherati, watu wa kanisani
People are in the church. They give their bodies to sin.
wanapeana mili zao kwa dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
They say ya kwamba God does not look at, he doesn't look outside.
Wanasema kwamba Bwana angalii kilichoko nje, anatazama moyo tu peke yake.
He only looks at the heart. And they say, I can go to church on Sunday, but in the course of the week, they are alcoholic.
Na wanasema ninaweza enda kanisani Jumapili, lakini kote kote juma wao ni walevi.
In the course of the week, they give themselves to women and men
Katikati ya juma wanajipeana kwa wake na wanaume katika dhambi ya usherati.
in sexual immorality. But when I check in the Bible, the law of God concerning sin,
Lakini napochunguza katika Biblia, sheria ya Bwana kuhusiana na dhambi ni kifo.
it is death. When you commit sin, God will judge it, and he will judge it with death.
Unapotenda dhambi, Bwana atakuhukumu na atahukumu na dhambi na kifo.
God's unconditional love.
Upendo wa Bwana usio na masharti.
We are asking ourselves, why is it?
Tunajiuliza, Bwana ni kwamba,
Why is it? The Bible is wondering that why, when you look at a human being, God esteems them so high
Biblia inashangaa kwamba mbona unapotazama mwanadamu Bwana amewainua na kuwakweza juu zaidi, hadi Biblia inashangaa.
until the Bible wonders, what is so good about human beings?
Je, ni nini chema sana kuhusiana na mwanadamu?
What is so good about human beings that you keep being mindful of them?
Ni nini bora zaidi kuhusiana na mwanadamu ambayo kila mara Bwana anawawazia?
Why?
Mbona
It says, when man committed sin,
anasema wakati mwanadamu alitenda dhambi,
the wages of that sin was death.
mshahara wa hiyo dhambi ilikuwa kifo.
I want us to check in the Bible and see what is this death.
Nataka tuchunguze katika Biblia ni nini hicho.
What is this death?
Hii kifo ni nini?
The book of Revelation,
Kitabu cha Ufunuo
Chapter number 20.
Ufunuo Yohana mlango 20,
Just a build up.
kwa kujenga tu.
What is this death
Je, hii kifo ni kitu gani? Ni kifo gani ambacho Bwana atachagua
that God will choose to leave his love to the angels,
kuachana na upendo wake kwa malaika, kwa viumbe vingine na kulenga mwanadamu?
to the other creation, but focus on the human beings? He says, Revelation chapter number 20, I'm reading from verse 11
Anasema Ufunuo 20, nasoma kuanzia mstari wa 11
up to verse 14.
hadi mstari wa 14.
He says, then I saw a great white throne and him who was seated on it.
Inasema, kisha nikaona kiti cheupe kikubwa cha enzi na yule mmoja aliyekuwa ameketi juu yake.
From his presence earth and sky fled away, and no place was found for them.
Dunia na mbingu zikakimbia uso wake, wala mahali pao hapakuonekana tena.
And he says, and I saw the dead, great and small, standing before the throne, and books were opened.
Naye akasema, nikaona wafu na wenye uhai wakisimama mbele ya kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa.
Then another book was opened, which is the book of life.
Kisha kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni kitabu cha uzima.
And the dead were judged by what was written in the books,
Na wote wafu walihukumiwa kulingana na kile ambacho kilikuwa kimeandikwa katika Biblia,
according to what they had done.
kulingana na kile ambacho walikuwa wametenda.
And the sea gave up the dead who were in it. Death and Hades gave up the dead who were in them.
Na bahari pamoja na kuzimu ikapeana wafu waliokuwa ndani mwao,
And they were judged, each one of them according to what they had done.
nao wakahukumiwa kulingana na kile ambacho wametenda.
Then death and Hades were thrown into the lake of fire.
Kisha kifo na kuzimu kikatupwa katika moto wa uzima wa milele.
And he finishes by saying, this is the second death, the lake of fire.
Na anamalizia na kusema, hii ndiyo kifo cha pili, bahari ya moto.
Again, God's unconditional love to mankind.
Mara tena upendo wa Bwana usio na masharti kwa mwanadamu.
Why is it that God is going for man?
Mbona Bwana anaendea mwanadamu, anaachana na wengine?
He leaves the others. Again, listen to me, mama.
Mara tena nisikize mama,
Listen to me, my brother and my sister.
nisikize dada yangu na ndugu yangu.
In the Garden of Eden, it is man who sinned.
Katika bustani la Edeni ni mwanadamu aliyetenda dhambi, na tumeona katika Biblia kwamba dhambi wakati imetendwa, mshahara ni kifo tu.
And we have seen in the Bible that sin, when it is committed, the punishment is death. And we have looked in the Bible.
Na tumeangalia katika Biblia, anasema kwamba hiyo kifo ni jehanamu.
He says that death death is hell. Therefore, we are asking ourselves, why is it that he goes for human beings?
Hivyo basi tunajiuliza, mbona Bwana anamwendea mwanadamu, anamuinua juu zaidi kwa kiwango kwamba anasema
He esteems them so high to an extent. He says, no greater love than this.
hakuna upendo mkuu kama huu, kwamba upendo wa Bwana usio na masharti ambao anapeana kwa mwanadamu.
But God's unconditional love, which he is giving to human beings. Why love to human beings?
Mbona upendo kwa mwanadamu?
Why God's unconditional love to human beings?
Mbona Bwana upendo wa Bwana usio na masharti kwa mwanadamu?
Again, listen to me, Moi's Bridge.
Mara tena nisikize Moi's Bridge, kulingana na sheria ya Mungu dhidi ya dhambi, unapotenda dhambi, anasema
According to the law of God, against sin, when you commit sin, he says, there is always judgment.
kila mara kunayo hukumu.
When you commit sin, it will not go scot-free.
Unapotenda dhambi haitaachiliwa bila kuhukumiwa.
The Lord, at some point, he will judge.
Bwana kwa sehemu moja atahukumu.
When you check in the Bible, the book of Revelation chapter number 20, where we have read, the Bible says, a day is going to come.
Unapochunguza katika Biblia, kitabu cha Ufunuo 20, pale ambapo tumesoma, Biblia inasema kwamba siku inakuja, siku inaenda kufika wakati Kristo Yesu Mesia
A day is going to come when Christ Jesus the Messiah, who is having unconditional love to you now,
ambaye anapenda upendo usio na masharti kwako wewe leo, siku inaenda kufika, atasimama na kuketi katika kiti cha enzi.
a day is going to come. He will sit on the throne. And when he sits on the throne, when he sits on the throne, he will be a judge ready to judge.
Na anapoketi katika kiti cha enzi, anapoketi katika kiti cha enzi, atakuwa hakimu akiwa tayari kuhukumu.
And the Bible says, those who are living and those who have died, he says, on that day,
Na Biblia inasema wale ambao wanaishi na wale ambao tayari wamekufa, anasema katika hiyo siku
Sexual immoral.
Mtu ni msharati, mtu ni mlevi,
Somebody is alcoholic. Somebody is doing everything that he does that is evil before God.
mtu anafanya kila kitu ambacho ni kiovu mbele za Bwana.
But when the person dies, because alikuwa anapeana sadaka kubwa, alikuwa anapeana sadaka kubwa,
Lakini wakati mtu anakufa, kwa sababu alikuwa anapeana fungu la kumi, he was giving a big sadaka,
alikuwa anapeana sadaka kubwa na fungu la kumi, the preacher will stand and he says ya kwamba huyu amepata through pass, ameenda mbinguni.
he was doing a lot of tithe, pamoja na fungu la kumi. Mhubiri atasimama na aseme that this one is going direct to heaven.
But the Bible says when he will sit on the throne,
Lakini Biblia inasema wakati anasimama kuketi katika kiti cha enzi, anasema kila ambacho umetenda sasa ni kila ambacho kinaenda kuokoa wewe.
he says, what you have done right now is what is going to save you. Listen to me, my spirit.
Nisikize Moi's Bridge.
The Lord is waving his unconditional love
Bwana anapeana upendo wake usio na masharti kwako wewe mama.
to you, mama. The Lord is waving his unconditional love because he knows when you choose not to pick the unconditional love, a bad day, a bad day is going ahead here.
Bwana anapeana upendo wake usio na masharti kwa sababu anajua unapochagua na kuchukua na kusimama na upendo usio na masharti, hiyo siku, katika hiyo siku anaenda mbele pale,
A bad day is going to appear here.
na hiyo siku anaenda kuonekana hapa.
When I look at our generation, people live careless lives.
Tunapotazama kizazi chetu, watu wanajiishi kutojali.
At the times when you preach the word, nobody is concerned.
Mara nyingine unapohubiri neno, hakuna yeyote ambaye anashughulika.
And many a times I've always said,
Na kila mara nimesema,
if an MCA will appear here,
ikiwa tuonekana Mesia hapa,
waving even 20 bob,
hata kupeana tu shilingi 20 na kusema
and say, ya kwamba I am distributing 20 bob,
kwamba ninagawa shilingi 20, boda boda watamfuata MCA, mama mboga wataenda MCA, watu hoteli watamfuata MCA,
the boda boda, they will go to the MCA. The mama mboga, they will go to the MCA. Watu wa hoteli, they will go to the MCA. And the MCA is giving only 20 shillings.
na MCA anapeana shilingi 20 tu peke yake.
But
Lakini tuko hapa, tuko hapa
we are here offering more than 20 shillings.
tukipeana zaidi ya shilingi 20.
We are here offering more than what somebody can offer.
Tuko hapa tukipeana zaidi ya kila mtu anaweza peana.
God's unconditional love.
Upendo wa Bwana usio na masharti, upendo wa Bwana usio na masharti, upendo wa Bwana usio na masharti.
God unconditional love. God's unconditional love. That when you choose it, you will be saved.
Kama unapochagua utaokolewa.
He says, for the wages of sin
Anasema kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti.
is death. What is death?
Je, kifo ni nini?
He says in the Bible, death.
Anasema katika Biblia, kifo,
He says, it is being the eternal damnation in hell.
anasema ni kuangamizwa milele na kuhuzunika jehanamu, kuteswa milele jehanamu.
The eternal damnation in hell. The book of Luke, chapter number 16.
Kitabu cha Luka Mtakatifu, Luka 16, hadi tunapoendelea.
Even as we continue. Hallelujah.
Haleluya.
Somebody clap to the Lord Jesus.
Mtu pige Yesu makofi.
The book of Luke, chapter number 16.
Kitabu cha Luka Mtakatifu 16, ninasoma kuanzia mstari wa 19.
I'm reading from verse 19. He says, there was a rich man who was clothed in purple and fine linen, and who feasted sumptuously every day.
Anasema, palikuwa na mtu tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, ambaye aliishi kwa anasa kila siku.
And at his gate was laid a poor man named Lazarus, covered with sores,
Hapo penye lango lake akaweka mtu mmoja aitwaye Lazaro, mwenye vidonda mwili mzima.
who died to be fed with what fell from the rich man's table.
Huyo Lazaro alitamani kujishibisha na makobo yaliyodondoka kutoka katika kiti, katika meza ya tajiri.
Moreover, even the dogs came and licked his sores.
Hata mbwa wakaja wakalamba vidonda vyake.
The poor man died and was carried by the angels to Abraham's side.
Wakati yule maskini alikufa akabebwa na malaika hadi kwa upande wa Ibrahimu.
The rich man also died and was buried.
Yule tajiri naye akafa pia na akazikwa kule kuzimu.
And in Hades, being in torment, and he lifted up his eyes and saw Abraham far off and Lazarus at his side.
Alipokuwa akiteseka alitazama juu akamwona Ibrahimu kwa umbali, naye Lazaro akiwa karibu naye.
And he called out, Father Abraham,
Hivyo yule tajiri akaita, "E baba Ibrahimu, nihurumie na mtume Lazaro.
have mercy on me, and send Lazarus to dip the end of his finger in water and cool my tongue.
Nihurumie na mtume Lazaro achovye nyanja ya kidole chake ndani ya maji, aupulize ulimi wangu. Kwa Kwa sababu mimi nimo katika maumivu kwenye moto huu.
in this flame. Hallelujah.
Haleluya.
God's unconditional love to mankind.
Upendo wa Bwana usio na masharti kwa mwanadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
We are asking ourselves, why this greater love?
Tunajiuliza, mbona upendo huu mkubwa?
God's unconditional love to mankind.
Upendo wa Bwana usio na masharti kwa mwanadamu.
He says, for the wages of sin is death.
Anasema kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti.
And what is death?
Na je, kifo ni nini?
It is eternal damnation in hell.
Ni mateso ya milele ya kuzimu.
And to help us understand hell,
Na kutusaidia kuelewa jehanamu, Biblia inasema kwamba tulikuwa na Lazaro na mtu tajiri.
the Bible says that we had Lazarus and the rich man. During the life of the rich man on the earth,
Katika maisha ya yule tajiri duniani, Biblia inasema
the Bible says he lived a life of luxury in sin.
aliishi maisha ya kupendeza na katika dhambi.
On the other side,
Kwa upande ule mwingine, katika upande ule mwingine, Lazaro kila mara akiwa alipo hapa duniani hakupeana mwili moyo wake, hakupeana maisha yake kwa hiyo maisha ya dhambi.
Lazarus never gave his heart, never gave his heart, never gave his life to that sinful life. And the Bible says, when the rich man died and Lazarus died, the Bible says, as for Lazarus, he was safe at the chest of Abraham.
Na Biblia inasema wakati tajiri alikufa, Lazaro naye pia akafa. Biblia inasema kwa Lazaro aliokolewa, alibebwa akapeleka katika kifua cha Ibrahimu.
And when he's speaking about the rich man, the Bible says, as for the rich man, he was in hell.
Na tunapozungumza kuhusiana na mtu tajiri, Biblia inasema kwa mtu tajiri alikuwa kuzimu.
And let us check this rich man in hell,
Na wacha tuchunguze mtu tajiri jehanamu, kuzimu, ili kwamba tukaweze kuelewa
that you may be able to understand why God is waving his unconditional love to you.
mbona Bwana anapenda upendo wake usio na masharti kwako wewe.
The Bible says, when the rich man had died and he was living his life in sin,
Biblia inasema wakati mtu tajiri alikufa na alikuwa anaishi maisha yake ya anasa kwa dhambi, maisha kwa dhambi.
life in sin, the Bible says, when he died, he was thrown in hell.
Biblia inasema wakati alikufa alitupwa kuzimu.
Listen to me, Moi's Bridge.
Nisikize Moi's Bridge, najua baadhi yetu hatujali kuhusiana na Yesu.
I see so many of us, we don't care about Jesus. I see so many of us, we are at ease.
Naona baadhi yetu tuko katika maisha ya anasa.
We want to do everything we want.
Tunataka kufanya kile kitu tunataka, lakini nisikize, siku inakuja hapa mbele yetu, siku ambayo Yesu Kristo, kwa sababu aliona pale mbele,
But listen to me. A day is coming ahead here. The day that Jesus Christ, because he saw it ahead, he decided to wave his unconditional love.
aliamua kupeleka upendo wake usio na masharti mbele yako, ili kwamba wewe msichana, mwanamke mrembo, wewe mwanaume wa kupendeza, wewe mtu wa biashara, watu wa Moi's Bridge,
That you, the beautiful woman, you, the handsome man, you, the businessman, the people of Moi's Bridge, you may not be caught unaware.
usipatikane usipokuwa kama hujui.
Says, when the rich man was thrown in hell, he says, while in hell, he was in anguish.
Anasema wakati mtu tajiri alitupwa kule kuzimu, anasema akiwa jehanamu alikuwa katika mateso, akiwa jehanamu alikuwa analia na alikuwa anasema, nipatie fursa ya pili tu, nipatie fursa ya pili tu peke yake, nipatie fursa ya pili.
While in hell, he was crying. And he was saying, give me a second chance. Give me a second chance. Give me a second chance. What is the message to you?
Je, ujumbe ni nini kwako?
He says, unconditional love to my spirit.
Anasema upendo wa Bwana usio na masharti mbele ya watu.
Why unconditional love?
Mbona upendo usio na masharti?
Ahead here, he has seen a bad place.
Mbele hapa tunaona mahali pabaya, mbele yetu hapa
Ahead here, he has seen the suffering of human beings.
tunaona mateso, kuteseka kwa mwanadamu, na ndio sababu anapeana upendo wake usio na masharti kwa bodaboda wa Moi's Bridge, kwa vijana wa Moi's Bridge, kwa mama wa Moi's Bridge.
And that is why he's waving his unconditional love to the boda boda of Moi's Bridge, to the young people of Moi's Bridge, the women of Moi's Bridge. You may choose the unconditional love.
Unaweza chagua upendo usio na masharti wa Mungu.
You may choose the unconditional love.
Unaweza chagua upendo usio na masharti.
I look at Moi's Bridge.
Natazama Moi's Bridge,
Vijana wanasema fashion.
vijana wanasema kwamba mtindo,
They give themselves to alcoholism.
wanajipeana kwa ulevi.
Hadi mtu ni kijana, but ukimwangalia kwa sababu ya busaa, ako na miaka 19, lakini amezeeka kama mzee miaka 100.
Hadi mtu ni kijana, lakini when you look at him, because of alcohol, he looks like someone that is old, but he's too old. As someone that is having 100 years.
Wanasema ati maisha ya raha.
They're saying that the life of anasa.
Somebody is a teacher here.
Mtu ni mwalimu hapa, mtu ni mdaktari hapa, na mtu bibi yake ako nyumbani.
Somebody is a doctor here. Na bibi yake yako nyumbani. Wanasema maisha ya raha.
They are saying the life of God.
Wanachukua side chick.
They are taking the side chicks.
Listen to me, Moi's Bridge.
Nisikize Moi's Bridge.
He says, God's unconditional love.
Anasema upendo wa Bwana usio na masharti.
Why?
Mbona mbele hapa, mbele hapa
Ahead here. Ahead here. There is He had time like our people in Moi's Bridge.
Alikuwa na muda kama watu wetu hapa Moi's Bridge.
Akaenda kukunywa busaa yote, akaenda kukunywa chang'aa yote, akaenda kuvuta bangi zote na kunywa mapanku kwa kichwa na kufanya sarakasi zote, akadhani ya kwamba amepata, na kumbe amepatikana.
And he went to take alcohol there. He went to take chang'aa. He went to take alcohol. Na kunyoa mapop kwa kichwa. Na kufanya sarakasi zote. Akidhani kwamba amepata. Kumbe amepatikana.
When he died, he was thrown in the lake of fire.
Alipokufa, alitupwa kuzimu katika moto wa jehanamu.
He was thrown in the lake of fire.
Alitupwa katika bahari la moto.
Listen to me, Moi's Bridge.
Nisikize Moi's Bridge.
He says, God is so mindful.
Anasema Mungu anajali sana.
He is so mindful of human beings.
Anajali sana kuhusiana na mwanadamu.
Angels aside, Maserafi aside, Kerubi aside.
Malaika kando, maserafi kando, makerubi kando.
Why? When you choose sin, he see you in a bad place.
Mbona unapochagua dhambi anakuona mahali pabaya?
Hallelujah.
Haleluya.
I want us to check in the Bible
Nataka tuchunguze katika Biblia
how God demonstrated his unconditional love.
jinsi Bwana aliakiza upendo wake usio na masharti.
Hallelujah.
Haleluya.
Even as we continue in the name of Jesus.
Hata tunapoendelea katika jina la Yesu.
The book of John, chapter number 19.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu, Yohana 19,
He says,
anasema
verse 1.
mstari wa kwanza,
Then Pilate took Jesus
ndipo Pilato akamtwaa Yesu,
and flogged him.
akampiga muhuri.
Again he says, then Pilate took Jesus and flogged him.
Kisha akasema, ndipo Pilato akamchukua Yesu akamuamuru apigwe mijeladi.
How God demonstrated his love to human beings.
Jinsi Bwana alianzisha upendo wake kwa mwanadamu.
He says, hallelujah, he took his only life.
Anasema, haleluya, alichukua maisha yake ya kipekee.
I want you to listen to me, my blessed mama.
Nataka mnisikize kina mama zangu wabarikiwa.
I see in our time, people are doing jokes.
Ninaona wakati wetu watu wanafanya mizaha, lakini nisikize,
But listen to me. If this is the word of God,
ikiwa hii ni neno la Bwana, ikiwa hii ni neno la Bwana, hii ni Biblia,
if this is the word of God, this is the Bible, the one that you might be having in your phone,
ile moja ambayo uko nayo katika simu zako ama uko na ile ya kiasilia.
or you have a hard copy. We are not here to entertain you.
Hatuko hapa kuwatumbuiza, tunazungumza kuhusiana na mambo iliyo nyeti zaidi, mambo ya kumaanisha kuhusiana na uzima.
We are talking about serious things. Serious things about life. You and me, you know, Jesus is God.
Mimi na wewe tunajua Yesu ni Mungu.
You know very well.
Unajua vyema kabisa tulikuwa na utukufu wa Mungu, alikuwa na utukufu wa Mungu, lakini Biblia inasema wakati aliona mwanadamu kwa sababu ya dhambi, na akajua vyema
He had the glory of God. He had the glory of God. But the Bible says, when he saw man as a result of sin, and he knew a man was going in a bad place,
kwamba mwanadamu anaelekea mahali pabaya, alisema alichukua maisha yake mwenyewe na akakuja duniani.
he says, he took his only life and he came on the earth. And when he came on the earth, he decided to suffer and be a substitute for death.
Na alipofika duniani aliamua kuteseka, na akateseka na akajipeana kwa kifo.
And the Bible says he gave his body to be flogged, to be flogged, to be beaten.
Na Biblia inasema alipeana mwili wake kugongwa, kugongwa, kugongwa,
Waving to you is unconditional love.
akikupea upendo wake usio na masharti, akikupea upendo wake usio na masharti.
Waving to you is unconditional love. Listen to me.
Nisikize wewe, watu wa Moi's Bridge, katika siku zetu, baadhi yenu mmefuga paka ama umbwa.
The people of my in our days, some of you mmefuga pusi ama umbwa. Mtu akishika hiyo umbwa yako, akishika hiyo pusi yako, najua utampigia kelele na matusi yake.
Mtu akisikia umbwa yako, akisikia paka yako, najua utampiga kelele na matusi yote.
But listen to me.
Lakini nisikize, wakati Mesia alikuwa anapigwa, wakati alikuwa anateseka, akikuonyesha wewe upendo wake usio na masharti, hakukuwa na yeyote wa kumsaidia, hakuna yeyote wa kumsaidia.
When the Messiah was suffering, when he was suffering, to show you his unconditional love, there was nobody, there was nobody to be defending him. And the Bible says he was flogged, he was flogged, he was flogged.
Na Biblia inasema alipigwa, alipigwa, alipigwa,
That you, the mama, you may not be under the curse of death.
ili kwamba wewe mama usiwekwe chini ya laana ya kifo.
The beautiful girls of my speech,
Wasichana warembo wa
The book of Isaiah, chapter number 52.
Kitabu cha Isaya, Isaya 52
He says,
anasema
verse 14,
mstari wa 14,
when he was being flogged, he says, as many were astonished at you, his appearance was so marred beyond human semblance, and his form beyond that of the children of mankind.
wakati alikuwa anapigwa alisema, Biblia inasema kama walivyokuwa wengi walioshangazwa naye, kwani uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote, na umbo lake kuharibiwa.
God's unconditional love.
Upendo wa Bwana usio na masharti.
He says, he gave his whole.
Anasema alipeana yeye, alijipeana kamilifu.
And John recorded and say,
Na Yohana anaandika na kusema alipigwa kulingana na sheria ya Mesia.
he was flogged according to the Mosaic law. Anybody who was under sentence,
Yeyote yule aliyekuwa chini ya adabu, chini ya adabu,
because of committing a very serious act,
kwa sababu ya kutenda tendo mbaya la nyeti zaidi, kulingana na sheria ya Musa,
according to the Mosaic law, this person was to be beaten 40 whips minus 1.
huyo mtu angepigwa viboko 40 kuondoa moja.
And Jesus, your Savior, was under that sentence.
Na Yesu alikuwa mwokozi wetu, alipeana hiyo adhabu.
And the Bible says he was flogged.
Na Biblia inasema alipigwa, alipigwa.
He was flogged. And Isaiah, the son of Amoz, beforehand, he saw the revelation.
Na Isaya mwana wa Amozi alisikia, aliona ufunuo, alipata ufunuo
He got the revelation of how Jesus was to be flogged.
ya jinsi Yesu angepigwa.
And he says, when he was to be flogged, he says he was flogged, he was beaten until his body lost his shape.
Na anasema alipokuwa akipigwa, anasema alipigwa, alipigwa hadi mwili wake ulipoteza umbo lake.
Why? The beautiful women of Moi's Bridge,
Mbona wamama wa urembo wa Moi's Bridge uokolewe?
you may be saved. Why? The alcoholics of Moi's Bridge, you may be saved.
Mbona walevi wa Moi's Bridge mkaweze kuokolewa?
Why? The business people of Moi's Bridge, you may be saved.
Mbona kwamba watu wa Moi's Bridge, watu wa biashara wa Moi's Bridge mkaokolewe, mkaweze kuokolewa?
You may be saved. Listen to me, Moi's Bridge.
Nisikize Moi's Bridge,
If you die in sin, you will go to hell.
ikiwa utakufa ukiwa ndani ya dhambi utaenda jehanamu.
You may be having all the money.
Unaweza kuwa uko na pesa zote utakuwa nazo, unaweza kuwa uko na kila kitu ambacho uko nacho.
You may be having everything you have. Some of us, when we walk, we are walking as though we own the world.
Baadhi yetu tukitembea tunatembea kana kwamba sisi ni wamiliki wa dunia.
But listen to me, Moi's Bridge.
Lakini nisikize Moi's Bridge, mwanadamu anakufa tu mara moja, na unapokufa kwa dhambi, nisikize Moi's Bridge, hii ni neno la Mungu, si Shakahola.
Man die once. And when you die in sin, listen to me. This is the word of God. This is not Shakahola. This is the word of God.
Hii ni neno la Mungu.
When you die in sin, second death will be under you.
Ukikufa kwa dhambi, kifo cha pili kitakuwa juu yako,
Have power over you.
itakuwa na nguvu juu yako.
And that is why he's waving his unconditional love.
Na ndio maana anapenda upendo wake usio na masharti kwako wewe.
And he says, he suffered so much.
Na anasema aliteseka sana, aliteseka sana, aliteseka sana,
He suffered so much. He suffered so much that you may not be under the power of hell.
ili kwamba usikuwe chini ya uongozi wa kifo cha pili.
Listen to me, Moi's Bridge.
Nisikize Moi's Bridge,
Christ Jesus took our curse.
Kristo Yesu alichukua laana yetu
And he decided to demonstrate his unconditional love.
na akaamua kuonyesha, kudhihirisha upendo wake usio na masharti.
When you check in the Bible, in the book of Hebrews, I'm just reading that.
Unapochunguza katika Biblia, katika Waebrania nasoma tu hilo na tumalizie na kuomba mahali hapa.
And then we finalize and pray here. The book of Hebrews,
Waebrania,
God's unconditional love.
upendo wa Bwana usio na masharti katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. He says, chapter number 2, again Hebrews 2.
Anasema Waebrania mlango wa pili mara tena,
He says, verse 14.
anasema mstari wa 14,
He says, since therefore the children share in the flesh and blood, He himself likewise partook of the same things, that through death he might destroy the one who was power of death, that is the devil.
anasema Biblia inasema basi kwa kuwa watoto wana nyama na damu, yeye pia alishiriki katika ubinadamu wao, ili kwa kifo chake apate kumwangamiza huyo mwenye nguvu za mauti, yani Ibilisi.
Verse 15.
Mstari wa 15,
And deliver all those through fear of death who are subject to lifelong slavery.
na kuwaweka huru wale waliokuwa katika utumwa wa maisha yao yote kwa kusababisha kuogopa mauti.
Verse 16.
Mstari wa 16,
For surely it is not angels that he helps, but he helps the offspring of Abraham.
kwa kuwa ni dhahiri kwamba hakuja kuwasaidia malaika bali uzao wa Ibrahimu.
God's unconditional love to human beings.
Upendo wa Bwana usio na masharti kwa mwanadamu.
And he says, not help to the angels,
Na anasema si msaada kwa malaika,
but to the offspring of Abraham.
lakini kwa uzao wa Abrahamu.
And that is you and me.
Na mimi huyo ni mimi na wewe.
And he says that Jesus Christ the Messiah, he fought and he fought
Na anasema kwamba Yesu Kristo Mesia alipigana na kupigana
even to the beholder of death.
hata kwa yule mwenye kifo, mauti, ambaye ni shetani.
That is the devil. He fought hard.
Alipigana zaidi, alipigana kabisa, alienda hata jehanamu
He fought hard. He went even to hell. And he snatched the power, the keys of hell,
na akachukua akamnyang'anya ufunguo za mauti, kuhakikisha
to ensure that Moi's Bridge, you are safe.
kwamba Moi's Bridge inaokolewa.
Listen to me even as we conclude.
Nisikize hata ninapomalizia.
Moi's Bridge, Lord is waving his unconditional love to you.
Moi's Bridge, Bwana anakuleta upendo wake usio na masharti.
The young people of Moi's Bridge, the Lord has seen you for a long time when you are wandering in sin.
Vijana wa Moi's Bridge, Bwana amekuona kwa muda mrefu, na unapogaagaa katika dhambi, anasema
And he says, the wages of sin, it is death, and that is eternal damnation in hell.
kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, na hiyo ni kuteseka jehanamu, kuzimu milele.
And he says, he's waving his unconditional love.
Na anasema anapeana upendo wake usio na masharti.
He fought it very hard up to the cross.
Alipigana zaidi hadi msalabani, alipigana zaidi hadi katika mauti, hadi kuzimu alipigana.
He fought it very tough, even to death, even to hell. He fought, not caring about angels, but caring about you, caring about you.
Asije kutojali kuhusiana na malaika, lakini kujali kuhusiana wewe tu, akikujali wewe.
He fought very hard.
Alipigana zaidi hadi siku ya kwanza alikuwa chini ya mauti, alikuwa chini kaburini.
On day one, he was under death. He was underneath. On day one, that you, the resident of Moi's Bridge, that you may be safe in the kingdom of God.
Siku ya kwanza kwamba wewe mkaaji wa Moi's Bridge, kwamba wewe uweze kuwa salama katika ufalme wa Mungu.
He fought from morning.
Alipigana kuanzia asubuhi, alipigana hadi saa 3, alipigana hadi mchana, hadi jioni, ili kwamba ukaweze kuokolewa.
He fought up to 9 a.m. He fought up to midday, up to the evening, that you may be saved. Day two, he was still fighting.
Siku ya pili alikuwa bado anapigana, alikuwa bado anapigana.
He was still fighting. On day three, on day three, he fought very hard.
Na siku ya tatu, siku ya tatu alipigana zaidi, alipigana zaidi, na
He fought very hard. And finally, finally, he took hold of the one holding the key.
hatimaye alichukua funguo, alichukua yule ambaye anashika funguo, na akasema kwamba shetani, shetani, hauna nguvu, hauna mamlaka, wacha watu wangu huru, wacha watu wangu huru.
The one holding the key. And he said, the devil, the devil, you have no power. You have no power. Let my people free. Let my people free. Moi's Bridge, the devil of alcoholism,
Moi's Bridge, shetani wa pombe,
the devil of alcoholism,
pepo wa ulevi amekuweka chini.
he has put you down. The devil of witchcraft, he has put you down.
Shetani wa uongo wa uchawi amekuweka chini.
The devil of sexual immorality has put you down.
Pepo la usherati limekuweka chini.
But listen to me.
Lakini nisikize, Bwana Yesu anarejea, na anaporejea
The Lord Jesus, he is coming back. And when he's coming back, he is not coming to deal with the sin.
hakuji kushughulika na dhambi.
This is the hour.
Hii ndio wasaa, rejea nyumbani.
Return back home. This is the hour.
Huu ndio wasaa,
He's waving his unconditional love.
anapeana upendo wake usio na masharti.
Come back home.
Baadhi yetu hapa tulikuwa walevi chakara.
tulikuwa walevi chakari. School fees ya university haikukua.
Karo ya chuo kikuu haikuwa.
But when we saw God's unconditional love and we picked it, amebadilisha maisha yetu.
Lakini tulipoona upendo wa Bwana usio na masharti na tukaichukua, amebadilisha maisha yetu.
Amebadilisha maisha yetu.
He has changed our lives.
Vijana wa Moi's Bridge, wachana na bangi.
Vijana wa Moi's Bridge, wachana na bangi.
Vijana wa Moi's Bridge, wacha chang'aa na busaa.
Vijana wa Moi's Bridge, wachana na chang'aa na busaa.
Chang'aa na busaa zinawazeesha.
Wachana na busaa itawazeesha.
Zinawazeesha.
Inawazeesha.
Wengine wana drop kwa shule wakiwa class
Wengine wanaachana na shule kwa shule kidato cha sita, wakiwa upisi kidato cha pili, kwa sababu ya ulevi na umang'aa.
wakiwa form 2, kwa sababu ya ulevi na umang'aa. Ati kwao kimaliza form 2 hiyo ni miujiza.
Ati kwao ukimaliza form 2 huo ni muujiza.
Listen to me, Moi's.
Nisikize Moi's Bridge,
The Lord is waving to you.
Bwana anakupungia upendo.
Jesus.
Yesu, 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 Yesu.
Jesus. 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 The Lord is waving to you.
Bwana anakupungia upendo wake usio na masharti.
His unconditional love. Turn away from sin.
Geukeni toka kwa dhambi.
Away from sin.
Geukeni toka kwa dhambi.
The kingdom of God.
Ufalme wa Mungu.
The kingdom of God is at hand.
Ufalme wa Mungu umekaribia.
Listen to me.
Nisikize.
I always ask myself, personally I am a teacher.
Kila mara najiuliza. Kimsingi mimi kibinafsi mimi ni mwalimu.
When we find students wanavuta bangi, we always ask them, ni nini iko kwa bangi?
Tunapopata wanafunzi wakivuta bangi, kila mara tunawauliza, what is it in the bangi?
Moshi, moshi ndio wakati unajificha kwa kona kuvuta.
It's only smoke that you are hiding only to smoke.
Kama unataka ugali, si useme tukuletee ugali.
If you want ugali, let us bring to you ugali.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ati wanasema ati wao kiu yao inakatwanga tu na chang'aa.
And they are saying that their thirst is only quenched by chang'aa.
Listen to me, Moi's.
Nisikize Moi's Bridge.
We have come here with the broom to sweep ignorance.
Tumekuja hapa na fagio kufagia kwa upumbavu wote.
To sweep ignorance.
Kufagia upumbavu.
Young people, come here.
Vijana wachanga, songeni tu hapa.
Kuja hapa kwa hii pulpit, everybody.
Songeni hapa katika mamimbari, kila mtu.
Everybody move here.
Kila mtu songa hapa.
These young people you see,
Kama hao ni vijana wachanga mnaona,
courtesy of God's unconditional love.
ambao wanaona upendo wa Bwana usio na masharti.
Wengine ni madaktari hapa.
Wengine ni madaktari hapa.
Wengine ni manurses hapa.
Wengine ni madaktari hapa.
Wengine ni walimu hapa.
Wengine ni walimu hapa.
Kwa sababu ya kuchagua upendo usiokuwa na masharti wa Mungu.
Because of choosing unconditional love of God.
Mnasema ya kwamba nyinyi mmechanuka.
You are saying kwamba nyinyi mmechanuka.
Ati nyinyi ndio mmepata maisha.
Kwamba ninyi ndio mmepata maisha.
Listen to me.
Nisikize.
Maisha bora kuchagua Yesu.
Maisha bora ni kumchagua Yesu.
Maisha bora kuachana na dhambi.
Maisha bora it is to leave sin.
Uwe sawa hapa na hata mbinguni.
Ukuwe sawa Hapa na duniani na mbinguni pia. Hey.
Tunakiri damu ya Yesu.
Tunakiri damu ya Yesu.
Quickly, the keyboards, we have not.
Kwa haraka wanacheza vinanda.
Tunakiri damu ya Yesu inaokoa, inakomboa. Watu watangaza damu ya Yesu inaokoa, inakomboa. Just balance the instruments, mwache mchezo hapa. The worshiper.
Jesus.
Wana ibada.
We are talking about serious things.
Tunazungumza kuhusiana na mambo yaliyo nyeti zaidi.
Jesus.
Inaokoa. Tunakiri damu ya Yesu inaokoa, inakomboa.
With us.
Tuabudu tu Mesia.
Inua tu mikono yako tunapoabudu. We are going to pray any moment.
Tunaenda kuomba hivi karibuni.
Nakiri hiyo damu inaokoa. Oh, damu ya Yesu, damu ya Yesu inaokoa. Damu ya Yesu, damu, damu. Oh, damu ya Yesu, yo damu, damu. Oh, damu ya
Let me pray
Wacha niombe
before somebody runs home,
kabla mtu arejee nyumbani,
and then we'll come back to worship.
kisha tarejea kwa ibada.
I want us to pray.
Nataka tuombe,
If it is possible, you move closer,
ikiwa inawezekana usonge karibu,
or maybe because of the security of your staff,
ama kwa sababu ya usalama wa bidhaa zako,
just be there and believe with me.
amini tu nami.
We are talking about serious things.
Tunazungumza kuhusiana na mambo ya kumaanisha zaidi.
This love for me, it was waved to me around 14 years ago,
Huu upendo ulikuja kwangu yapata miaka 14 iliyopita, katika mwaka 2009,
in the year 2009. And when I picked it, it has brought a lot of difference in me.
na nilipoichagua imeleta utofauti mkubwa sana ndani mwangu.
Let me tell you, only Jesus will bring a difference in your life.
Wacha niwaambie, ni Yesu tu ataleta tofauti katika maisha yako.
I want us to pray.
Nataka tuombe.
You may be somewhere and you are convicted in your heart
Unaweza kuwa mahali na umeshawishika katika moyo wako
that you have abused God's unconditional love
kwamba umetukana na kuasi upendo wa Bwana usio na masharti,
by living in a free life in sin.
kwa kuishi katika maisha ya anasa, kujipeana bila kujali kwa dhambi, maisha ya uhuru katika dhambi.
Maisha ya huru katika dhambi. But again, I want to encourage you.
Lakini mara tena nataka nikushauri,
That is why the gospel has come.
ndio maana injili imekuja.
Hallelujah. It could be maybe hapa Moi's Bridge sio kwenu.
Haleluya. Inaweza kuwa kwamba hapa Moi's Bridge huenda si kwenu.
You came from
Ulitoka toka Nandi, ulitoka Kitale, ulitoka Eldoret.
you came from Kitale. You came from El. That is why I have brought the message here.
Ndio maana nimeleta ujumbe hapa kwamba unaporejea
That when you go back, you may have Jesus in your heart.
upate kuwa na Yesu ndani ya moyo wako.
That you cannot compare it with any money.
Hii hauwezi linganisha na chochote ama pesa.
It assures you of a good life on the earth
Inakuhakikishia maisha bora duniani sawa sawa na umilele katika ufalme wa Mungu.
and also in eternity in the kingdom of God. So if you are convicted that you want to receive the Lord Jesus
Hivyo basi ukiwa umeshawishika kwamba unataka kumpokea Bwana Yesu
and pick that unconditional love,
na kuchukua upendo usio na masharti,
repeat after me.
rudia nyuma yangu.
Biblia inasema wokovu unapatikana kwa kukiri na kumwamini Yesu. Kwa hivyo amini pamoja na mimi. Sema unaporudia ili ombi: Bwana Yesu mkuu, siku ya leo ninakuja mbele zako, ninatubu dhambi zangu zote, vile nimeasi upendo wako, vile nimedharau upendo wako, ili hali kutokana na hiyo nilikuwa chini ya nguvu za dhambi ambayo ni kifo jehanamu. Ninakuomba Mungu wa mbinguni, nisamee dhambi zangu, na siku ya leo ninaazimia ndani ya moyo wangu ya kwamba ninaachana na dhambi na kukuchagua Yesu uliyeleta upendo. Yesu mwana wa Mungu, okoa maisha yangu kutokana na laana ya dhambi. Siku ya leo ninatangaza nimeokoka. Hallelujah. Somebody clap unto the Lord Jesus.
Mtu pige Yesu makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
That very prayer When you believe and you are serious, we also made that confession.
Hiyo ombi Tu ukiamini na unamaanisha na kufanya ukiri hilo pia.
We also made that confession.
Pia sisi tulifanya hilo kiri, hilo ombi,
And today we are new brand.
na leo sisi ni wapya.
Hallelujah.
Haleluya!
I am telling you, the power of Jesus, the power of Jesus, the Lion of the tribe of Judah.
Ninakwambia nguvu za Yesu, nguvu za Yesu, Simba wa kabila la Yuda, jina lake Mesia, iko na mamlaka, nguvu kubadilisha historia yako.
His name is the Messiah. It has the authority, the power to change your history. Hallelujah.
Haleluya!
Somebody clap to that power.
Mtu pige Yesu, pige makofi ya nguvu.
You may be somewhere.
Huenda uko mahali
Want us to pray together.
unataka tuombe pamoja, nataka tukaribia hapa.
I just want you to come here. Maybe uko na matatizo moja mbili tatu,
Huenda uko na matatizo 1 2 3, or you just want prayers.
ama unataka maombi yoyote yale. I just want you to come close. I'm going to pray.
Nataka tusonge karibu, nataka tuombe katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I'm going to pray.
Naenda kuomba.
Amini pamoja na mimi.
Just trust together with me.
Inua mikono yako.
Raise your hands.
I am praying.
Ninaomba.
Mighty Father, in the mighty name of Jesus.
Baba mkuu, katika jina kuu la Yesu,
Lord, I appreciate you because of the power in the name of Jesus.
Bwana nakushukuru kwa sababu ya nguvu kwa damu ya Yesu.
I appreciate you because of the power in your God's unconditional love.
Ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako katika upendo usio na masharti.
I ask you, Jehovah, let the power of the blood of Jesus
Ninakuuliza Jehova, wacha nguvu za damu ya Yesu
saturate this entire market.
ikatirike katika soko hili zima.
Mighty Father, pour the blood of Jesus.
Baba mkuu, wachilia damu ya Yesu, tiririsha damu ya Yesu, tiririsha damu ya Yesu, wachilia damu ya Yesu.
Pour the blood of Jesus. Pour the blood of Jesus. Pour the blood of Jesus. My Father, your people, they have been under the captivity of the devil
Baba yangu, watu wako wamekuwa chini ya vifungo vya shetani kwa muda mrefu,
for a long time, in the captivity of alcoholism,
katika vifungo vya ulevi,
in the captivity of sexual immorality,
katika vifungo vya usherati,
in the captivity of false religions,
katika ufungo wa waamini wa uongo,
in the captivity of pride and ignorance.
katika vifungo vya kiburi na kutupilia kutojali.
Mighty Father, I ask you, release the power of the blood of Jesus
Baba mkuu, ninakuuliza, wachilia nguvu ya damu ya Yesu
to free your people,
kuweka huru watu wako, kuweka huru watu wako, kuweka huru watu wako.
to free your people. We declare on this market
Tunatangaza katika soko hili kwamba vijana wa Moi's Bridge, vijana wa Moi's Bridge wanaenda kuwekwa huru kutoka kwa ulevi, kutoka kwa bangi, kutoka kwa usherati, katika jina kuu la Yesu.
that the young people of Moi's Bridge, the young people of Moi's Bridge, they are going to be set free from alcoholism, from bar, from sexual immorality, in the mighty name of Jesus. Mighty Father, we declare the women of Moi's Bridge,
Baba mkuu, tunatangaza kwamba wamama wa Moi's Bridge, wazee wa Moi's Bridge, wanabiashara wa Moi's Bridge, kwa nguvu ya damu ya Yesu sasa wamekuwa huru, wamekuwa huru sasa, sasa wako huru.
the men of Moi's Bridge, the business people of Moi's Bridge, by the power of the blood of Jesus, they are now free. They are now free. They are now free. Jehovah, we take authority and we de-altar.
Jehova, tunachukua mamlaka na wewe kama mwenyeji wake katika madhabahu tunang'oa, katika madhabahu tunang'oa kila madhabahu, madhabahu ya shetani, na tunainua
We de-altar. Tunang'oa. We de-altar. We de-altar. Every altar. The altar of the devil. And we raise and lift the altar of Elijah.
madhabahu ya Eliya, madhabahu ya Eliya, madhabahu ya Eliya, madhabahu ya Eliya, katika jina kuu la Yesu.
The altar of Elijah. The altar of Elijah. The altar of Elijah. In the mighty name of Jesus. Mighty Father, I decree a blessing over the women and their business, over the men and their business.
Baba mkuu, natangaza baraka juu ya wamama na biashara zao, juu ya wazee na biashara zao.
I declare your special blessing,
Natangaza biashara zako maalum,
your special blessing over their marriages, their families, Over this land, that this land will be blessed because of choosing the light of Jesus.
natangaza baraka zako maalum juu ya ndoa zao, familia zao, juu ya hii nchi, kwamba hii nchi itakuwa imebarikiwa kwa sababu ya kuchagua nuru ya Yesu.
We give you glory.
Tunakupa utukufu,
We give you glory.
tunakupa utukufu, tunakupa utukufu.
We give you glory. The mighty God of Elijah.
Mungu mkuu wa Eliya, tunakupa utukufu.
We give you glory. The mighty God of Elijah.
Mungu mkuu wa Eliya, wacha moto wako ufagie, wacha moto ufagie jinsi inavyofagia wana wako na mabinti zako, kwamba wakaze kurejea nyumbani, wakaze kurejea nyumbani katika jina kuu la Yesu.
Let your fire sweep. Let fire sweep. As it sweeps, your sons and daughters, they may come back home. They may come back home. In the mighty name of Jesus. We give you glory.
Tunakupa utukufu, tunakupa utukufu katika jina kuu la Yesu.
We give you glory. In the mighty name of Jesus. Amen.
Amina.
Somebody say amen.
Mtu sema amina.
Nabii Elia on the keyboard.
Nabii Eliya,
Hallelujah.
Nabii Elia on the keyboard.
Nabii Eliya katika kinanda.
Hallelujah.
Haleluya.
Even as we continue, overseer,
Hata napoendelea mwangalizi,
there's a brother was come forward
kuna ndugu ambaye amekuja
after listening to the eternal gospel.
baada ya kusikiza injili ya milele, ameamua
He has decided to abandon sigara na tobacco.
kwamba anatupa sigara tobako.
Breaking news. Breaking news.
Breaking news.
Breaking news.
Habari za hivi punde, habari za hivi punde, habari za hivi punde, habari za hivi punde.
Breaking news. Breaking news. Jesus.
Yesu, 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 Yesu.
Jesus. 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 Jesus.
Jesus.
Hallelujah.
Haleluya.
Just 1 minute.
Dakika moja tu.
I'm going to pray here. Just come here. Nabii Elia on the keyboard. Piga tu magoti hapa. Where are the cameras? Where are the cameras, Wafula? Wafula, where are the cameras? Can we have Nabii Elia on the keyboard? Pastor Brian, can you take the keyboard and play Nabii Elia on the keyboard? Where are the cameras?